Bwana, sote tunajua kuwa Kariakoo ni sehemu ya biashara, lakini katika pitapita zetu leo tumekutana na mfanyabiashara mmoja hivi anagawa vyombo bure. Kama unavyoona nyuma yangu kuna kundi kubwa la watu ambao wameunga mstari wanaenda kugawiwa vyombo hivyo. Sijui ni kitu gani kimempata, tutazungumza naye.
Safi, habari ya leo.
Salama, naomba utuambie majina yako.
Mimi kwa jina naitwa Shija Ulaya Kamanija, lakini jina linalofahamika linafahamika jina la kampuni yangu. Kampuni yangu inaitwa Vunja Bei Vyombo. Kwa hiyo mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Vunja Bei Vyombo. Niko hapa kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi kwa sababu bei zangu ni chini, ndio maana nikaitwa Vunja Bei.
Sawa, lakini pia tumeona kuna msafara wa watu umefika hapa na ulikuwa unagawa vyombo bure. Sababu hasa ya kufanya hivyo ni nini?
Sababu ya kufanya hivyo, nawapa motisha ili wakatumie bidhaa zangu wazione zina ubora gani, na bila kumpa zawadi mtu hawezi kuamini kwamba kweli wewe ni Vunja Bei. Kwanza unafika hapa, ukiuliza bei unapewa zawadi. Ukinunua kimoja unapewa vitu 10 bure. Kwa mfano, ukinunua kitu labda cha 50,000 nakupa mimi kitu cha laki bure.
Na tunajua wote ni wafanyabiashara na wewe ni mfanyabiashara, na ukifanya hivyo kuna faida yoyote unapata kupitia kufanya hivyo?
Mimi nafanya hivyo kwa kuwafurahisha wateja wangu, ndio maana nikaitwa Vunja Bei. Nafanya hivyo kwa kuwafurahisha wateja wangu ili waweze kufurahia na Vunja Bei. Sio ile Vunja Bei ya kusema kwa maneno. Mimi ni Vunja Bei ile ya ukweli ukweli.
Na miezi kadhaa iliyopita niliona baadhi ya klipu zikisambaa na niliona umegawa vyombo kwa walimu wa shule ya msingi. Nataka kujua sababu hasa ya kufanya hivyo ilikuwa nini?
Sababu ya kugawa vitu kwenye mashule ni kusapoti serikali yetu ya awamu ya 6. Nasema mimi kama Vunja Bei lazima tusapoti serikali yetu kwa kuwamotisha walimu ili waweze kuchapa kazi vizuri. Ndio.
Na kwa kupitia hivyo ulifanya nini? Uligawa nini kwa walimu kama sehemu ya motisha?
Nimegawa shule nyingi tu, sio tu shule, nimegawa mahospitalini, sio tu shule, nimepeleka zawadi kwenye mahospitali, natoa vitu vya hospitali, natoa kwa madokta, napita kwenye vyuo nikitoa hivyo kwa kupongeza serikali ya awamu ya 6.